Ni siku moja tu tangu kikosi chetu kimefika hapa jijini Tanga kwa ajili ya michezo ya Ngao ya Jamii. Ni michezo ambayo wapenzi na mashabiki wa Simba wanatamani kuona kikosi chetu kinafanya vizuri. Ni michezo ambayo tuna kiu kubwa ya kufanya vizuri na kurudi na taji. Ni michezo ambayo tunatamani kuona tunarudi Dar es Salaam tukiwa na furaha. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye mbele yako niko na meneja wa habari wa klabu yetu Ahmed Ally. Ahmed ana vitu mbalimbali vya kuzungumza, ana vitu vizuri, ana taarifa nzuri. Huenda ukaanzia pale ambapo umemuona mara ya mwisho, kwa maana ya kwamba mara ya mwisho ulimuona kwenye siku ya Simba Day. Habari yako?
Safi safi kabisa.
Na maswali yalikuwa mengi. Ile idea ya ngamia ile nani alikupa ile?
Ngamia wangu. Ni kwenye vikao vya kiutawala, vikao vya management, wakati wa kujadili tunafanyaje Simba Day yetu ya mwaka huu kuitofautisha na mwaka uliopita, ndiko ambapo wazo la ngamia likaibuka. Kabla ya kufika ngamia kulikuwa kuna idea nyingi huko nyuma, tufanye hivi, tuinge hivi, lakini mwisho siku idea ikakubalika ya ngamia, na kweli tumefanya ngamia, imekuwa superb sana, kila mmoja amefurahi. Maanake ni kwamba kile ambacho tulikubaliana kwenye kikao kilikuwa ni kitu sahihi.
Ukiondoka kwenye hilo, walau kwa uchache, dakika chache tu kabla hatujaenda kuna vile vitu ambavyo tunahitaji kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Umekuwa na ubunifu na idea nyingi. Kuna siku gari lako ulibandika wachezaji wapya, Suche Malone na wengineo. Wiki ya Simba Day, plate namba yako ya gari uliweka Simba Day, lakini pia umekuwa na idea nyingi tofauti tofauti. Ni nini siri kubwa ambayo imekupelekea kuwa na hizi idea nyingi tofauti tofauti?
Ya, ukiwekeza akili yako kwenye kazi yako lazima vitu vitakuja tu, kwa sababu utakuwa unafikiria muda mwingi nini ufanye. Kwa hiyo akili yangu imeegemea sana kwenye kazi. Kwa hiyo muda wote unakaa unafikiria, lakini vile vile unapokea ushauri na mawazo kutoka kwa watu. Watu wana mawazo mengi, kwa hiyo milango iko wazi, yote yanakuja na kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukafanya jambo sio idea yako, unaishi idea ya mtu ambayo amekwambia. Kwa hiyo ni katika kuendeleza tu ile dhana nzima ya kuifungua akili na kuweka milango wazi ili kuruhusu mawazo mengi mapya yaje na wewe uyafanyie kazi.
Sawa, tukiondoka hapo kikosi mara baada ya kucheza mechi ya Simba Day kilikuwa na mapumziko ya siku moja, lakini pia kimefanya mazoezi siku moja Dar es Salaam, kwa maana jana na hivi leo tunavyozungumza ni siku moja kabla ya mchezo. Maandalizi kiujumla yakoje?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama, lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wana Simba wote Tanzania nzima kwa kuweza kutuunga mkono kwenye kampeni yetu ya wiki ya Simba. Kwenye kampeni yetu ya wiki ya Simba ama kwenye maadhimisho ya wiki ya Simba tumefanikiwa kwa 100% katika mambo yote ambayo tulikusudia kuyafanya. Kwanza, uchangiaji damu, tumevunja rekodi ya uchangiaji damu, tumechangia damu nyingi zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania na katika historia ya uchangiaji damu Tanzania. Na zoezi la uchangiaji damu limefanywa kitaifa, watu katika mitaa yao, katika makundi yao, katika matawi yao, wote wamechangia damu na wameunga dhana nzima ambayo makao makuu tulianzisha. Lakini vile vile makundi, matawi na maeneo mbalimbali ya Simba walijikita kwenye kutoa misaada kwa wazee, watoto yatima, kwenye hospitali, kufanya usafi. Kiukweli ni kwamba wiki ya Simba ilifana na wanasimba ndio ambao waliwezesha wiki hiyo kufana. Lakini kilele chenyewe cha Simba Day ndio kimekuwa na mvuto zaidi. Watu wengi wamehamasika, wamekuja uwanjani kama ambavyo tulitangaza mwanzoni. Tiketi zilimalizika mapema kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kiukweli, kutoka bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba, tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa kutuunga mkono kwa 100%. Na tunataka haya yawe ndiyo maisha yetu. Tukianzisha jambo linakuwa ni jambo la kitaifa. Tukisema tunakwenda kushoto, wote tunakwenda kushoto. Tukisema kulia, wote kulia. Dhana ni moja tu, kuisaidia Tanzania katika kampeni zake mbalimbali. Hilo ni la kwanza. La pili ambalo hivi sasa tuko nalo ni mechi ya ngao ya hisani dhidi ya Singida Big Stars. Tayari Kikosi kimeshawasili mkoani Tanga. Tumewasili jana majira ya saa 1 jioni na leo imekuwa ni mapumziko ya asubuhi na mchana, na saa 11 tunakwenda kwenye mazoezi. Yatakuwa ni mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho kwa hapa Tanga kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida Big Stars. Ukweli ni kwamba huu ni mchezo mgumu sana kwenda kucheza na Singida. Sisi tunafahamu ugumu wa Singida, ni moja kati ya timu ambayo imejipambanua kuwa timu ngumu, na kitendo cha kumaliza nafasi ya 4 msimu uliopita, alafu bado amefanya usajili mzuri msimu huu, maana ni kwamba hii ni moja kati ya timu bora ambayo tunakwenda kucheza nayo. Na sisi Simba tumejidhatiti kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Safari hii dhamira yetu namba 1 ni kuchukua ngao ya hisani. Bahati mbaya tu imekuja ngao ya hisani hivi sasa imekuwa na kamchakato karefu, sio ile ya kipindi kile dakika 90 imekuwa mbingwa. Hii inakulazimu kucheza mechi mbili ili uwe bingwa, lakini kama Simba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao, usajili tuliofanya, tunaamini tunakwenda kupata ushindi dhidi ya Singida na hatimaye kwenda kwenye finali tukachukue ushindi na ubingwa, ili mipango yetu ya kuchukua mataji yote katika mataji yote ya nyumbani Tanzania tuweze kuyafikia.
Pengine inaweza kuwa kuna watu wanajiuliza kikosi kimesafiri na wachezaji wote, je, labda kama kuna mchezaji amebaki kuelekea kuna huo mchezo, pengine kama kuna taarifa ya mchezaji kukosekana na mazingira yoyote ambayo ya kiufundi, kama watu wa benchi la ufundi walikupatia hiyo taarifa ili uweze kuwafikishia wapenzi na mashabiki wa klabu yetu.
Wachezaji wote muhimu mwalimu amekuja nao, kwa maana wale ambao watakwenda kuwatumia, lakini mara nyingi huwa hatusafiri na wachezaji wote. Kuna wengine huwa wanabaki ambao hawapo kwenye program ya mchezo husika. Kwa hiyo tumekuja na nyota wetu wote isipokuwa Nasoro Kapama, Jimson Mwanuke, pamoja na Mohamed Musa, yes, ndo ambao tumewaacha nyumbani Tanzania, lakini wengine wote tumekuja nao na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote ambao tumekuja nao wapo katika hali nzuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ukiondoka hapo, pengine wapenzi na mashabiki wa Tanga wala waliokuwa Dar es Salaam na kwenye maeneo mengine tofauti tofauti, matumaini makubwa sana kutokana na kile ambacho wamekiona siku ya kilele cha Simba Day. Ulipigwa mpira mwingi, mabao mawili ya kutosha, mazuri ya kuvutia huko mtaani na huko walipo, mategemeo yao makubwa. Wewe unapata nafasi ya kuongea na mwalimu, kuongea na watu wa benchi la ufundi, kuongea na wachezaji. Hebu waambie morali kambini ikoje, wachezaji wanazungumza nini, pia hata benchi la ufundi.
Ya, morali ni kubwa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tuna muda mrefu hatujachukua ngao ya hisani. Kwa hiyo tunahitaji safari hii kuchukua ngao ya hisani, iwe jua iwe mvua, ikiwezekana hata bahari ya Hindi ikauke, Simba ichukue ubingwa. Sisi tuko tayari kufanya hivyo, kwenda kuipigania Simba tuweze kuchukua ubingwa wa ngao ya hisani. Morali ipo kubwa kwenye mtazamo huo. Lakini upande wa pili wa morali ni kwamba wachezaji wale wapya wanahitaji kuanza vizuri msimu wao Tanzania, lakini wanahitaji kuonesha kwamba wamekuja kuongeza thamani ndani ya kikosi chetu. Na kuongeza thamani unaongeza kwa kupata ushindi na kupata ubingwa. Kwa hiyo hapa napozungumza na wewe, Onana ana hasira zake za kutaka kuonesha kitu, lakini Aubin Kramo anahitaji kuonesha kitu. Vile vile Luis Miquissone anataka kuiambia dunia kwamba amerejea Simba Sports Club. Wachezaji wote ambao tumewasajili, Shema Lon Fundi Fondo anataka kuonesha kwamba kweli yeye ni ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo ukiwachukua wale wa zamani ambao wana hasira ya kukaa miaka miwili pasina kuchukua ngao ya hisani, ukijumlisha na hawa wapya ambao wanahitaji kuonesha kwamba wamekuja kuongeza ubora kwenye timu yetu, hii inaongeza chachu kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Singida Big Stars. Lakini tuna benchi la ufundi jipya ambalo halijawahi kuchukua ngao ya hisani hapa Tanzania, kuanzia kwa chief coach Robertinho kuja kwa wasaidizi wake wote. Kwa hiyo na wao wanahitaji kuanza kusimika na kuandika historia yao ya kwamba katika mwaka wao walichukua ubingwa wa ngao ya hisani pamoja na mataji mengine. Kwa hiyo shauku ni kubwa, Lakini vile vile ukija kwenye level ya utawala, management, huko ndo kwa moto zaidi. Watu wanahitaji sana kupata huu ushindi, kwa sababu ili tuweze kuongoza klabu kwa masikilizano na utulivu ni lazima tuwe tumeshinda mataji, ndipo ambapo watu watatusikia na kutuelewa. Lakini vile vile kwenye level ya bodi ya wakurugenzi, huko ndo hatari zaidi, kuanzia kwa mwekezaji Mohamed Dewji kuja kwa watendaji wote wa chini, na wenyewe wote wana shauku kubwa ya kupata mataji, tukianza na Ngao Hisani. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ndani ya Simba ambayo imerelax. Kila mmoja amechanua makucha yake kuonesha kwamba tunachukua ngao ya hisani. Ni ngumu kwa sababu ni mechi ngumu dhidi ya Singida Big Stars na fainali yake, lakini kama Simba tuko tayari kwenda kuipigania ngao ya hisani msimu huu.
Umetaja mashine zetu mpya, umetaja pia mashine zetu za zamani hapo, lakini pia mchana wa leo kuna taarifa ambayo imetolewa. Taarifa hiyo inaeleza kwamba baadhi ya wachezaji wa kigeni vibali vyao bado havijatoka, vibali vyao havijapatikana. Kwa hiyo huenda wasiwepo kwenye mchezo wa kesho. Pengine kuna baadhi ya mashabiki wetu wanajiuliza huko mtaani, na wale ambao wanaifuatilia timu yetu, wale ambao wanaitakia mema timu yetu wanajiuliza huko mtaani, inakuwaje tena kuhusiana na wachezaji wapya, wachezaji hao wa kigeni hawana vibali vya kuitumikia timu yetu kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars.
Kwanza mimi ni watoe hofu mashabiki wa Simba, na of course baada ya ile taarifa hofu imekuwa kubwa na taharuki, lakini niwaambie tu ni taratibu za kawaida ambazo zinafanywa ili kila mchezaji aweze kupata vibali husika katika nchi husika ili aweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo yani kitu ambacho tunaweza tukawaambia mashabiki wetu ni kwamba katika mechi yetu ya kesho saa 1 kamili Mkwakwani dhidi ya Singida Big Stars, wachezaji wetu wote watawaona uwanjani wakiwa na vibali vyao. Wasiwe na wasiwasi, tunalifanyia kazi kwa uharaka wa hali ya juu, na hatua ilikuwa imebaki ni hatua ya malipo tu ambao tunalipia, kila kitu kinakaa sawa sawa.
Kwa hiyo kesho Luis Jose Miquissone, Chinga wa Kimsumbiji, Che Malone Fondoh, Willy Somba Onana na wengineo wa kigeni, Clatous Chota Chama, Moses Phiri watakuwepo.
Ya, mchezaji pekee wa kigeni ambaye atakosekana katika mchezo wetu wa kesho ni Clatous Chota Chama, ambaye yeye ni kwa sababu za kikanuni katika mchezo uliopita wakati tunamalizia ligi alifanya makosa ya kinidhamu akafungiwa mechi 3 na adhabu yake ile inakuja mpaka msimu huu. Tayari ameshatumikia mechi 2, kwa hiyo amebakisha mechi moja pekee ambayo ni dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo atakosa mchezo huo dhidi ya Singida, lakini insha Allah mchezo wa fainali Mwamba atakuwa pale katikati akizungusha mkwakwani namna hii. Afrajua Mwamba nyuma yake kuna mtu mwingine anaitwa Fabrice Ngoma. Ni hatari, ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo atakosekana mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars, lakini baada ya hapo adhabu yake inakuwa imeisha, ataendelea kuitumikia Simba katika maisha yake yote ya msimu huu.
Hivi nikikupa dakika moja kabla ya kumaliza hii interview yetu, umzungumzie Che Malone Fondoh na lile nickname yake ile ambayo ilitaja kabla hajacheza na kile watu ambacho wamekiona.
Juzi nimemsikia Mpenja anataja nickname mpya, yani jina jipya la Che Malone Fondoh. Bado kama mashabiki wa Simba hatujakaa kulijadili, anamuita ukuta wa umeme, electrical fence. Sasa ni mpaka mashabiki wa Simba tukae tulipitishe. Unajua sasa hivi Simba hatuchaguliwi tu majina, ni mpaka tulipitishe. Sasa Che Malone Fondoh amekuja na jina lake la ukuta wa Yeriko. Kwa sasa tukae mashabiki wa Lunyas tuangalie, twende na ukuta wa Yeriko ama twende na ukuta wa umeme, kwa maana electrical fence ambalo amelitoa Bwana Mpenja. Alafu muda si mrefu tutatoa majibu. Lakini kuna Somba Somba, Willy Essomba Onana nalo bado mpaka tulipitishe, unajua tutakaa kikao nchi nzima mashabiki wa Simba tujiridhishe kama Willy Essomba Onana anafaa kuitwa Somba Somba ama amtafutie jina jingine.
Pamoja na electrical fence. Ile ndio tukaenda nalo, lakini sio mbaya sana.
Au yote mawili.
Kwa sababu electrical fence maana yake ni kwamba ukigusa umepigwa shoti, umekufa hapo. Sasa ndio kazi ambayo anaifanya Che Malone Fondoh. Juzi alionyesha uwezo wake kidogo tu kwa wale jamaa wa Power Dynamos. Akawa anachukua mali juu kwa mguu, anaishusha chini, anaiweka. Alafu ndio beki pekee tangu nimeanza kuona boli habutui. Yani anachukua mali anageuka, hata umtie pressure kiasi gani anachukua mali anageuka anaondoka. Yani ni mtu fulani hivi yuko very comfortable akiwa na boli. Yani mfano wewe ukiwa na kitu gani unakuwa comfortable? Yani ukiwa na kula labda, yani umechukua tonge la wali hivi unalipeleka mdomoni taratibu, yani una haraka. Ndio Che Malone Fondoh. Unajua kuna watu wengine wakiwa na boli anakuwa anapapatika, yani kama vile kaa la moto hivi. Sasa Che Malone ni tofauti, yani akichukua mali ana utulivu. Sasa kuna balaa kubwa watu hawajaliona vizuri, Aubin Kramo. Yule Aubin Kramo kwa namna ambavyo nimemwangalia ile juzi, itakuwa ni moto wa kuhotea mbali sana. Alafu kuna balaa kubwa jipya nimeliona jipya la Muzamiru Yasin. Juzi alikuwa anafanya vitu vya hatari. Alikuwa kama anageuka anageuka anachia. Alafu ana pasi fulani za kuona hivi. Yaani Fabrice Ngoma kwa mara ya kwanza nimeona mpira unakata kona kama gari. Yani tutafaidi kaka kesho.
Kaka, kidogo dakika moja. Mabao yetu kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos yalifungwa na wachezaji wa kigeni. Hao ni wageni tu. Vipi mashine zile ambazo tulimaliza nazo msimu?
Unajua hii timu tunaizungumzia ina Kibu ndani yake, ina Saido ndani yake, ina Boko ndani yake. Alafu kuna wale wapya. Na mimi nilifurahi juzi wachezaji wageni kufunga, kwa sababu tulipokuwa Uturuki kwenye mechi zile za kirafiki alikuwa anafunga Boko, anafunga Kibu, wakaanza mbona wageni hawafungi? Unajua hii nchi yetu ina maneno mengi. Kwa hiyo wakaja kufunga mbele ya macho yao. Benjamin Mkapa akatia goli mbili pale, Fabrice Ngoma katia goli nani pale Ngoma pamoja na Isomba Onana, bado balaa linakuja hapo. Aubin Kramo hajafunga hapo, Miquissone hajafunga. Yani ni hatari tunakoelekea huko.
Bado balaa linakuja. Hayo ni maneno ya meneja wa habari ya klabu yetu Ahmed Ally akizungumza mengi mazuri ambayo pengine mashabiki wetu mlikuwa mnatamani kuyasikia, mnatamani kuyafahamu, mnatamani kuyajua. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea mahojiano hayo maalum.